Mpaka dakika hii klabu ya Simba tumeshenyetwa mara 6 mfululizo, aibu kubwa sana. Leo hii tunasema dabi ya Kariakoo hakuna. Dabi ya mie Mzizima huko Yanga pamoja na Azam. Lakini leo hii tunamwangalia Selemani Matola. Mpaka leo hii hajafanya mchakato wote na bosi wake Mangungu. Sawa. Simba tuna mwaka takriban watano sasa. Hatuna maingizo mapya wanachama. Simba tuna mpaka dakika hii nakuja kusema hatuna maingizo mapya wanachama. Klabu ya Simba kama wanachama sasa hivi hawana thamani. Nieleweni.
Mashabiki na wanachama hawana thamani. Wanachama.
Wanachama wana thamani. Thamani ya wanachama ni nini? Ni kuweza kulipia kadi. Thamani ya chama ni nini? Ni ongezeko la wanachama. Klabu inapokuwa na ongezeko la wanachama kila mwaka lazima tujue mapato na matumizi na tujue kwamba wameongezeka wanachama wangapi. Sasa atokee mtu yote wa Simba ambao hata yule ambaye kalifanya vurugu alinipiga bakola kama yeye timu babake mzazi na kati maisha yake ni magumu tu yani. Kutoka kwake hadi uwanjani anatumia omba omba. Sawa. Lakini mwisho wa siku anafanya kama yeye ana hati ya Simba. Haniambia asimame aseme na kesi naye. Wallahi wa billahi.
Wallahi.
Yaani kama kuna viongozi wa Simba wamemwagiza na kesi nayo, tutapambana huko mahakamani. Ajiandae mkaa kula mdote anapiga simu aite mahakamani.